Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu wana na mabinti wa mama Afrika, sons and daughters of our mother Africa, Mother Africa, motherland. Kama ni mara ya kwanza kunitizama, mimi ni Mlangila, yaani mwana wa ufalme ambaye ni Dr. Prince Katega wa pili. Ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka Waafrika tufikiri sawa sawa. Sorry, I mean tufikirie kwa uhuru. Kuna critical thinking and analytical thinking. Na kuna ile religious thinking and all that, yeah, colonial mindset. Mimi nataka tutoke huko. Tuwaze kwa uhuru. Sasa huyu jamaa nyuma ya kamera anasema, bwana ongelea basi kuhusu haya mambo ya uchaguzi. Yeah. Mimi ni mwana wa ufalme. Ndio maana nasema prince sio jina. Mimi ni mwana wa ufalme wa Kyamtwara, Kagera, Bukoba. Kusia Kaitaba, kusia Kitekere, Mkotani. Ndio sisi tulikuwa wafalme na bado tunaendelea kuwa wafalme. Na sasa tulimteua Queen ambaye tunamuita Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan ni Paramount Queen wa taifa. Yeah. Ndio maana mimi leo nimetokezea kifalme falme. Mliona wakati tunamsimika Mwanza kwa mara ya kwanza, tumemvalisha, yani ile mkufu wake ule ulikuwa una mayai ya mbuni. Mbuni anaitwa ndege, lakini ana nguvu kuliko hata wanyama. Huwa anasemekana kwamba ni mpole, lakini anasema ukichezea mayai yake anageuka kuwa simba. Kwa hiyo tunasema Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda Watanzania wake, lakini anakuwa mpole, make simama. Lakini bwana kama ukichezea Watanzania anakuwa mbogo. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi machief, ma kings and queens, Mungu alituongoza tukampa umalkia wa kudumu. Na mimi kama unanifuatilia YouTube channel yangu inasema United Kingdoms of Africa. Sisi tumeshamteua kwenye United Kingdoms of Africa, ndiye atakuwa mkuu na mlezi wetu miaka yote mpaka akistaafu dunia. Au akiacha mwili, nyinyi mnasema amekufa. Hafagi mfalme. Ya, kwa hiyo kwetu sisi hamna uchaguzi. Lakini kwa sababu sasa ana cheo kingine, kofia, unajua mtu anakosa kofia moja, mbili, tatu. Sasa kofia yake nyingine anakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hichi kitu kinaitwa Tanzania hiki kilianza Tanganyika, made in German, Berlin Conference, 1884 mpaka 85 February, wakatengeneza kitu hiki. Lakini ndio hivyo waka push on us, tukakikubali. Sasa madamu tumekikubali, kwetu hapo sasa tunaenda kiserikali. Kiserikali lazima kuwe na uchaguzi. Kwa hivyo mimi nahimiza Watanzania wenzangu tuingie kwenye uchaguzi, tuchague kama ambavyo sisi tulikaa tukachagua kwamba yeye Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan awe ndio mfalme malkia wa kudumu. Kwa hiyo na sasa kwenye chama wana mambo yao miaka mitano mitano tena, basi naomba tushiriki uchaguzi na mimi nitapiga kura. Yule nimtakaye nampa. Kwa hivyo ni jambo jema sana. Tunasema tuendelee kuishi ndani ya hii nchi hii ambayo imetengenezwa na Ujerumani, lakini ndio tunalo, there is no way out. Yeah, kwa hivyo nina uhakika ukitumia uhuru wako ukapiga kura, basi utakuwa umempata kiongozi uliyemtaka akuongoze kiserikali. Sisi ya kwetu kiutamaduni, kimila, tunaye Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea tu, na akimaliza hata urais kwenye katiba sio miaka mitano baadaye nini yaisha, sio kama inaisha 25, 30, 35, I don't know, lakini kwetu sisi atadumu. Akimaliza United Kingdoms of Africa tunamdaka, unaendelea kuwa pamoja nasi Malkia. Ya, kwa hiyo stay tuned, weka comments zako hapo, tutakujibu. Tuendelee kuzungumza.
Lazima tuzungumze, turuhusu akili zetu zifanye kazi kwa uhuru, critical na analytical thinking. Tunaruhusiwa kabisa tu. Ndio maana actually mimi ninachofurahia zaidi ni kwamba sasa tunamuita Mama Rais Samia. Yeah? Amesema muongee tu, vyombo vya habari vyote vinasema, unasema uwezavyo. Tumia mpaka energy yako ishe tu, kama unatumia umeme ukiisha weka luku, sema tu. Hakuna uchaguzi wa kimila. Mfalme hachaguliwi kwa kura yoyote. Ndio maana nasema hata sisi tulipompa Paramount Queen Hangaya, hakuna kupigwa kura. Mbingu zinasema. Mbingu zinasema. Na kiukweli ni kwamba tu sasa tumeshaingia kwenye dunia ambayo taratibu zingine zimeanza kuvunjika vunjika. Sisi tunasema mfalme huzaliwa, hatengenezwi. Mtoto akizaliwa, tukiwa na wale wakunga wa jadi, wacha hawa manesi ambao wamesomea tu wanataka mishahara. They are not spiritually there. Inawezekana anasema mume wangu ni daktari na mimi niwe nesi. Na mwingine anasema mke wangu daktari na mimi niwe nesi. Haikuwa hivyo. Wakunga wanazaliwa, wanarithishwa na ancestors, ili tunaita mizimu hai. Naona wengine kidogo akili nywele zinaanza kusimka kusikia mzimu. Ya mzimu ni ancestors, watu walioacha miili. Kusikia Ibrahimu, Yakobo, wote mizimu. Hao mnaopenda, lakini kusema ukakingira katega barakulira muteja lyango bulya kachenge mtachaba kitukura nkango bitegeko. Sasa ndio. Tulikuwa tunao wanazaliwa, mkunga huzaliwa na vipawa vya kujua huyu ni mfalme. Sio lazima uwe mtoto wa kwanza, hapana. Kwa hiyo sisi hakuna kura. Anajulikana huyu kwa alivyozaliwa, mwingine anazaliwa ameshika ngumi, mwingine ana kitu kama hivi, ana bibo ndani ya mkono wake, wanasema huyu ni mfalme. Lakini sasa ndio tumeshaingia kama ninavyokuambia mambo ya Ujerumani, Berlin Conference, bwana mtakuwa mnapiga makaratasi. Sawa, tuna adapt but kulikuwa mna kura. Nimeshasema tuingie kwenye uchaguzi, tuchague. Yeah, simple, sina zaidi hapo. Tuchague tu wale ambao wana umri kikatiba kuchagua, wachague. Yeah. Simple as that. Sisi tayari tunaye mkuu wa asili ambaye ni Paramount Queen, yaani malkia mkuu Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wote tunaye. Wanasema Swahili piga ua. Yeye sisi ndio kwenye asili. Na tumemwona kila mahali amevaa ngozi ya chui. Unafikiri anafanya mchezo? Na mimi nimefuatilia marais wengi wote tangu kwa Nyerere nani, wakifika kwenye sherehe wanavalishwa mgolole, wanashika ngao, wakimaliza wanavua, wanaweka pembeni, wanaondoka. Lakini Mwanza tulivyomsimika Hangaya, aliondoka amevaa hivyo hivyo kichuichui. Kwa hiyo yeye, mimi, sisi tunajivunia sana. Tunaye ambaye anatuwakilisha na anapenda mila na utamaduni na asili yetu. Yaani hapo sisi tunajivunia. Sasa anapoongezewa na cheti na cheo cha urais inakuwa ndio nzuri zaidi, kwa maana anapiga huku na huku, na pia anapiga kushoto na kulia, inakuwa nzuri sana. Siwashawishi, lakini nasema tu kwamba ndio sisi ndio tulivyo, watemi wote tunakwenda naye kwamba yeye atasimamia hii mila na utamaduni. Ila mimi naongeza, huwa nasema siku zote tunataka hata kwenye kama utatengeneza katiba au taratibu wanaziita kanuni, hawa mnaoita wachifu, mimi nasema ni kings and queens, nao waingie kwenye mabaraza ya madiwani, hawapigiwi kura, si yupo tayari aingie. Sasa wewe diwani umechaguliwa, unajua wapi mila? Mawe unayaona mawe gani ambayo ya zamani? Miti ile yetu, mito Karagwe kwetu tunamtagata. Sijasikia wanasema. Lakini tukiingiziwa kwenye baraza la madiwani, machifu wetu, mnaita machifu, mimi nasema kings and queens wetu, mambo yatakwenda vizuri. Kwetu mshauri Mama Samia kwa sauti yetu naisha na ataipata. Tunataka watu wa mila na utamaduni. Baki kuna wizara ya utamaduni, lakini waziri wa utamaduni ni Mkristo tu, Muislamu, yeye hajui mila. Sasa hapo tumuongezee nguvu kumpa wao kings and queens. Wao ndio wana dira, wanajua sehemu gani zina thamani hapo. Kivaa hii sasa diwani hajui ni nini, kavaa makorokoro, sio makorokoro haya, hii antena, mambo Mungu anasikia. Asanteni sana.
Hatujivunii utajiri wala mali. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.